Habari everyone, leo nitapika kashata za karanga na ingredients zangu nimetumia karanga nusu kilo ambazo nimezichambua kila kitu. Nitatumia sukari robo. Sasa hivi nitaanza kuzichoma karanga zangu. Baada ya hapo nitazimenya vizuri, alafu nitaweka humu mafuta kiasi na sukari robo na kuipika. Then after kuipika hiyo sukari nitaweka karanga ambazo zitakuwa zimechambuliwa na kukoroga mpaka itakapoiva. So let's do this together. Sasa hivi napika karanga zangu kwa moto mdogo mdogo. Hakikisha zisiungue. Moto wako uwe moto wa wastani. Punguza moto kidogo. Moto uwe kidogo ili karanga zisiungue. Karanga zako zikiungua, kashata zitakuwa chungu. Nitazipika hivi hadi ziive, then nitazitoa maganda. Leo nitaenda kupika karanga ambazo nitazitumia kupikia kashata. Bado kidogo.
Nimeweka mafuta kidogo. Nitaweka hii sukari, nitaipika moto mdogo mdogo. Nitapika hii sukari ambayo nimeweka na mafuta kidogo bila kuweka maji mpaka itakapokuwa uji kabisa, mpaka ikabadilika na kuwa kwenye liquid form. Nachukua muda kidogo, tukoroge hivi mpaka iwe maji, iwe soft. Unavyoona maji hayo yanajitokeza, sijaweka maji. Moto mdogo mdogo ili isiungue. Tukoroge mpaka iwe soft kabisa, ndio tutaweka karanga zetu ambazo tumeziponda kiasi. Imeshakuwa soft sasa, tutaweka karanga. Unavyoona imekuwa soft, ina mabuja, iwe soft kabisa, haina mabuja, ndio unaweka karanga. You see, imekuwa soft kabisa. Dakta ambako wapi?
This is the final result. Ngoja subiri zipoe niweze kukata. Snacks tamu.